E bwana, kimenuka kimenuka sana huku baada ya Jenerali Ulimwengu kulibagaza na kuliponda sana bunge pamoja na muhimili wa mahakama kwamba vinatumika na serikali kuu na mihimili hiyo inajiona kwamba iko chini ya serikali kuu. E bwana, Jenerali Ulimwengu amemponda sana spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushindwa kutimiza wajibu wake, lakini pia jaji mkuu wa mahakama kwa sababu anadai kwamba wanajipendekeza kwa rais na wanajiona ni wadogo kuliko muhimili wa serikali kuu. E bwana, tusikilize hizi heka heka. Tumsikilize kwanza Spika Job Ndugai akiongea bungeni kuhusiana na kuchukizwa kwake na kauli ya Jenerali Ulimwengu, lakini vile vile baada ya hapo tutamsikiliza Jenerali Ulimwengu akizungumza mambo mazito ya kutisha na ya kuogopesha sana.
La mwisho, yuko ndugu yetu mmoja ni mzee maarufu anaitwa Jenerali Ulimwengu. Huyu mzee hivi karibuni amekuwa akiropoka ropoka sana na anavunjia heshima taasisi mbalimbali na watu mbalimbali, lakini kinachotugusa sisi, amekuwa akilivunjia heshima bunge hili na spika pia. Sasa kwa sababu ni mtu mzima, ni msomi mwelewa, tunaasimu anafanya makusudi. Sasa kwa sababu anafanya makusudi, nilipenda nitumie nafasi hii kumpa onyo, onyo kali huyu mzee kuchunga ulimi wake. Haipendezi mtu wa umri wake na uzoefu wake kuwa anaongea ovyo ovyo na kashifu kashifu watu, haipendezi. Na sasa cha kusema ni kwamba akiendelea, basi na sisi tutaacha ukimya, itabidi watu washughulike naye kwa fronti zote, ikiwemo bungeni, ikiweko mahakamani na mahali pengine ambapo naamini tu atapata tabu sana, kwa sababu yuko so loose katika kukashifu watu na kudharau watu. Tabu sana. Basi habari mfikie kwamba uvumilivu wetu umefika mwisho. Kiendelea tena mambo yake, basi tutaona nini cha kufanya. Sisi si kama anavyodhani wala sisi sio mazuzu wala sio kama anavyofikiri. Yani ana maneno ya rejareja mengi sana ya ovyo ovyo sana. Kiswahili rahisi anatukadiria, yani hajatupima uzito wetu, anakadiria kadiria tu. Sisi sio uzito huo anaofikiri. Ningependa kuchukua nafasi.
Ndugai haelewi kwa nini watu wanaitwa mawakili wasomi, ingawaje yeye anaona ni sawa tu kwa kila mtu aliye kwenye nyumba yake kuitwa mheshimiwa. Hapo wengine tunajua hawana heshima yoyote. Wakili msomi ni style, anasema Waingereza, ni style ya kumuita mtu ili muheshimiane, kwa sababu wa mawakili huwa wakati mwingine wanabishana kiasi cha kwamba usipoweka utaratibu wa kusema maneno ya kuheshimiana wanaweza wakapigana hata makonde kabisa. Kwa hiyo kusema my learned brother au learned friend kidogo ina soften ile inapunguza punguza, lakini ni kweli nakubaliana na wakili Alute, tuna tatizo la kuona kwamba na hawa wote hizi asasi nyingine, kwa mfano bunge na mahakama, ni kama vile zinaona kwamba wao ni junior partners kwa executive. Ndiyo maana kuna kuwa na hafla, rais anazungumza, rais mwenda zake anasema, anamwambia jaji mkuu, Nitakuletea hela kuendesha mahakama zako, lakini nitakuletea na watu wangu wao nataka uwafunge. Alafu mkuu wa mahakama hasemi kitu, anaonekana kama vile ameelewa. Mimi sikuelewa, lakini sasa kama jaji mkuu anaonekana ameelewa, mimi nani kusema kwamba sikuelewa? Kwa hiyo ni kama vile ana subordinate ile mihimili mingine miwili kwa utashi wake. Na tumemsikia mkuu wa bunge mara mbili tatu akisema kabisa maneno ambayo yana maana kwamba anajiona yeye ni inferior, ni subordinate to executive authority. Kumbe bunge linaweza kumshtaki rais, linayo nguvu katika katiba hii, wala sio tunaizungumzia tunataka ije hii hii. Kuna provisions ambazo zinaweka utaratibu wa bunge kumshtaki rais akifanya mambo fulani fulani ambayo hayaruhusiwi na katiba. Lakini ukimwona mkuu wa bunge anaona kama vile rais ndio mkubwa wake. Kuna kitu kinaitwa kujipendekeza kusikokuwa na sababu yoyote. Maanake sidhani kama rais anataka kweli uonyeshe kwamba wewe ni mbele yake unapiga magoti na nini, inamsaidia nini? Nadhani anachotaka ni kwamba wewe unafanya kazi yako, asasi yako hiyo, huo mhimili unafanya kazi, yeye ana kazi yake na anaifanya kupitia mhimili wake, na mahakama ina kazi yake. Lakini kwa tulivyoenenda kwa muda wa miaka 5 ni kama vile kulikuwa na mhimili mmoja tu, na kila ukitoa maelekezo au maagizo au amri, ile mihimili mingine inanywea. Kwa hiyo I'm not surprised that we are producing Lilliputians, watu wadogo wadogo, vitu vidogo vidogo vimejaa kila mahali. Ukitaka kuangalia mtu aliyesimama akanyooka, huoni kitu, na sauti tunayosikia ni ya executive. Basi ni hali mbaya ambayo hasa hii mimi sidhani kama ni katiba. Hii sio katiba, kwa sababu mbona tulikuwa na katiba hii ya mwaka 77, lakini there was a time bunge lilikuwa lina nguvu. Mimi nilikuwa bungeni miaka ya 90 kwa katiba hii hii, lakini kuna mambo ambayo tuliyafanya bungeni kwa utashi fulani wa wabunge na utashi fulani wa executive kukubali sura hiyo ya bunge. Na unaweza kuwa na katiba nzuri sana ikaandikwa vizuri sana, lakini ikakabidhiwa kwa watu ambao hawana ubavu wa kuisimamia. Nayo hiyo ni tatizo. Katiba nzuri, lakini hakuna watu wa kuisimamia hiyo katiba. Akaja mtu jamani, na nawaambia watu, nilikuwa nawaambia miaka 5 iliyopita mpaka Machi mwaka huu ilikuwa mibaya sana kwa masuala ya utawala bora na demokrasia kwa ujumla, na ni kwa sababu alikuwepo mkuu wa executive ambaye alikuwa hana haya ya kusaga saga kila kilichokuwa mbele yake na kuweka mambo yake anayotaka yeye. Sasa ameondoka, lakini msiamini hata siku moja kwamba hamtapata mtu mwingine kama yule au mbaya zaidi, kwa sababu wale wanaokuja watakuwa wameona kwamba hawa watu kumbe ni wahovyo sana, unaweza kuwaburuza unavyotaka. Unachotaka labda ni kuongeza kidogo hapa, labda wapige pige maneno mazuri mazuri matamu matamu kidogo, lakini nenda zaidi kuliko aliyofanya yule aliyetangulia. Kwani angekwenda zaidi ya pale wangemfanya nini? Si walishanywea.
Tunaanza kusikia lugha za apende asipende, tutamlazimisha tu. Nasema apende asipende. Utasikia tena akisema apende asipende. Karibuni tumtasikia. Atakuja mtu mwingine ambaye ataambiwa apende asipende. Lakini lazima kujenga hulka. Lazima kujenga hulka ya watu, wananchi wa kawaida ambao wanasema hii haimo katika utaratibu wetu na hatuikubali. Alikuwa anasema Dr. Nkya hapa, tumefika mahala ya watu wanajifanya waoga. Unaogopa nini? Unaogopa nini? Ogopa mtu anayekulisha. Lakini kama unafanya kazi unalipwa mshahara, unajilisha mwenyewe. Lakini hii unyenyekevu ambao ni wa kujifanya mnyonge, wa kujitukana we mwenyewe, watu wanakuona mtu wa maana, wewe unasema mimi nimetoka, umeniokota jalalani. Ni mambo ya kujidhalilisha na kuwadhalilisha wenzako wanaofanana na wewe. Eh? Ndiyo maana akasema mdogo wake Advocate Alute alipoambiwa kwamba nitakupa kazi, akamwambia wape hawa majalalani, sio mimi. Lazima tuwe na jamani, tujenge vile vile katika mambo yote tunayojenga na ujuzi na uelewa na ueledi wa maswala na kujua technically kujua kazi yako unaweza unayoifanya na ukaijua vizuri, lakini tujenge dignity na self worth. Self worth, heshima ya kujiheshimu wewe mwenyewe kwamba mimi naijua thamani yangu na sitajidhalilisha mbele ya mtu yeyote, isipokuwa labda niwe nimepatwa na matatizo makubwa sana. Nitamtendea haki kila mtu, naweza kumtendea haki, nitamheshimu, lakini nataka na wao waniheshimu kwa thamani yangu nilionayo, kwanza kama binadamu, lakini vile vile kama mtu ambaye nafanya kazi ambayo naifanya na labda naijua kuifanya hiyo kazi, hiyo kazi naijulia. Siwezi nikajidhalilisha bila sababu yoyote. Asanteni. Nadhani nimechukua muda, lakini ilibidi ni deal na maswali ya wakili msomi.